Huu ni mwendelezo wa pale tulikoishia, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo imejaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kukufahamisha, lakini pia kukuletea taarifa mbalimbali ambazo tuna kibali juu yake zenye uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari mbalimbali za kimichezo. Ikumbukwe wekundu wa Msimbazi Simba wametinga kunako fainali ya kombe la Mapinduzi, ikiwa ni baada ya kuweza kuwaondoa mabingwa tetezi wa kombe hilo. Nazungumzia wanalambalamba wa Chamazi wa Okamikate na matajiri wa Dar es Salaam Azam FC. Wekundu wa Msimbazi Simba imetinga fainali ya michuano ya kombe la Mapinduzi 2020 amekifuata Mtibwa Sugar waliotangulia mapema kuweza baada ya kuweza kuondoa wenzao, nazungumzia Young Africans, ambako ilikuwa ni moja kati ya pambano zuri kabisa, na baada ya hapo Simba watawafuata Mtibwa Sugar ambako walitangulia, na kesho Jumatatu watavana katika kuwania ubingwa wa michuano hiyo na kuweza kumpata bingwa mpya baada ya Azam kuweza kuondolewa. Simba iliwavua taji Azam kwa mikwaju ya penalti 3-2 baada ya kutoka suluhu ndani ya dakika 90, huku Mtibwa wakiondosha Young Africans kwa penalti 4-2 baada ya kutoka sare ya 1-1 katika dakika 90 za mchezo wao wa nusu finali. Hii itakuwa ni mara ya tatu kwa timu hizo kukutana kwenye hatua hiyo ya fainali katika michuano hiyo inayoasisiwa ama iliyoasisiwa mwaka 2007, ambako kumekuwepo na zaidi ya miaka 13 hapa ukitazama vizuri, huko rekodi zikiwabeba Simba ambao kwenye mechi zao mbili zilizopita mwaka 2008 na 2015 mara zote waliibuka kidedea. Mara ya kwanza walipokutana mwaka 2008 Mtibwa walipasuka kwa kufungwa bao 1-0 na kuwapa Simba taji lao la kwanza, wakiwapokea watani wao Young Africans ambao walitoa msimu wa kwanza 2007 kwa kuwafunga Mtibwa Sugar goli 2-1. Katika fainali yao ya pili 2015 mikwaju ya penalti ndiyo iliyoamua mshindi, lakini pia baina yao baada ya Simba kuibuka wababe kwa 4-3 huku dakika 90 zikimalizika bila ya kufungwa bao lolote na kuwapa Simba taji lao la tatu na la mwisho kwenye michuano hiyo ya kombe la Mapinduzi. Hata hivyo, Simba iliondolewa na kocha Sven Vandenbroeck, huku ikiundwa na nyota mbalimbali wa kimataifa ikiongozwa na Meddie Kagere, bado haipaswi kuipuuza Mtibwa inayofundishwa na Zuberi Katwila aliyewapa timu hiyo taji la michuano ya enzi akicheza mwaka 2010 na kuwanyoa Ocean View. Mtibwa inayoundwa na nyota wazawa sio timu nyepesi, ingawa inapaswa kuwa makini mbele ya wakali wa Msimbazi Simba ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakitoa kichapo kwenye michezo kadhaa ambako wanalisakata ama walisaka taji lao la nne katika michuano hiyo ya kupunguza pengo lao na Azam wanaoshikilia rekodi ya kubeba taji hilo mara nyingi ikitoa mara tano, huku Simba ikifuata kwa kuibeba mara tatu 2018, 2011 na 2015. Hapa chini moja kati ya rekodi nazo pia hapa za zote 13 ambako ni miaka 13 kama nilivyoweza kujuza, ambako zilipigwa kwenye kombe la Mapinduzi tangu 2007 hadi 2019. 2007 Young Africans walicheza fainali dhidi ya Mtibwa Sugar ambao wamefanikiwa kuwaondoa Young Africans kunako hatua ya nusu fainali. Walicheza kunako mashindano haya wakati yanaasisiwa mwanzo kabisa 2007, ambako Young Africans anafanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1, magoli yakifungwa na Salum Swedi, lakini pia Gula Joshua na Abubakar Mgawa dakika 72. 2008, yani mwaka mmoja uliofuata baadaye, Simba anacheza na Mtibwa Sugar. Mtibwa ana bahati sana ya kuweza kutinga fainali na mwaka wa pili mfululizo anatinga hatua ya fainali na Simba anafanikiwa kushinda kwa goli 1-0 katika mchezo huo wa 2018, ikiwa ni miaka 12 sasa ambayo imepita. 2009 ni Miembeni dhidi ya KMKM kutoka Zanzibar. Hapa hatukuwa na timu za bara zilizotinga fainali, ambako Miembeni anafanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya KMKM. Baada hapo 2010 Mtibwa Sugar tena anatinga hatua robo fainali dhidi yao na Ocean View, ambako Zuberi Katwila ambaye sasa ni kocha wa timu hiyo kwa wasaa huu Wa 2010 alikuwa ni mchezaji wa Mtibwa Sugar, akafanikiwa kufunga goli dakika 14 kwenye fainali hiyo na wanafanikiwa kulitoa kombe hilo Mtibwa Sugar, ikiwa ni baada ya kuanzishwa 2007 mpaka 2010 alikuwa hajafanikiwa kulitoa licha ya kutinga kwenye fainali takriban mbili, na baada ya hapo ilikuwa ni ya tatu hii kwenye fainali yao na wakafanikiwa kulitoa kombe hilo. 2011, miaka 11 iliyopita ambako ni miaka 10, miaka 9 iliyopita 2011 ambako Simba walitinga fainali watani wao wa jadi Young Africans, ambako ilikuwa ni moja kati ya fainali bora kabisa. Emmanuel Arnold Okwi akiibuka shujaa wa mchezo, Hilary Chesa pamoja na Saad Ramadhan ndio walikuwa wafungaji wa pande zote mbili, Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Miaka 8 iliyopita, yani 2012, Azam alitinga fainali dhidi ya Jamhuri. John Raphael Bocco, Mrisho Halfan Ngasa, Mrisho Ahmed, lakini pia Al Manga wakiibuka mashujaa. Azam anapata ushindi wa goli 3-1 na anaibuka bingwa wa mashindano hayo kwa mara nyingine tena, ikiwa ni mwaka 2012 baada ya kuweza kucheza na Jamhuri ambayo iliondolewa mapema na Young Africans katika mashindano hayo hatua za awali za robo finali. Lakini Azam 2013 tena katinga hatua ya fainali akiwa anacheza na Tusker Football Club nchini Kenya. Azam anafanikiwa tena kulitoa kombe hilo kama bingwa mtetezi kutoka 2012, 2013 analitoa tena kwa magoli 2-1, ambako magoli yalikuwa kambani kwa pande zote mbili na Jokens Atudo, Gaudence Mwaikimba kipindi hicho, Gaudence Mwaikimba, lakini pia Jesse Were akiwa ni upande wa timu ya Azam. Lakini upande mwingine tena ni 2014 KCCA dhidi ya Simba, lakini Simba wanafanikiwa kuondolewa kwenye mashindano haya na KCCA wanafanikiwa kutoa ubingwa huo mwaka 2014, ikiwa ni miaka 6 iliyopita. Herman Waswa akiwa ndio mfungaji na aliyehalalisha kipigo kwa upande wa Simba mwaka 2014. 2015 Simba dhidi ya Mtibwa tena hatua ya fainali. Dakika 90 zinakamilika, ni suluhu ya 0-0, wanatinga kwenye hatua ya matuta. Simba anafanikiwa kuweka kambani matuta 4 dhidi ya matatu ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo Simba anafanikiwa kutoa tena kombe hili la Mapinduzi. Lakini 2016 ni URA dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar wameingia hatua za fainali kadhaa ambako URA wanapata ushindi wa goli 3-1, ambako Julius Ntambi, Peter Lwasa pamoja na Jafari Kibaya ndio waliokuwa wafungaji kwa mwaka 2016. 2017 Mapinduzi ilikuwa ni Azam dhidi ya Simba. Goli pekee la Himid Mao Mkami dakika 13 linahalalisha shughuli kukamilika dakika 90. Azam 1 Simba 0, na Azam anaibuka bingwa wa kombe hili la Mapinduzi kwa mwaka 2017, ikiwa ni miaka mitatu iliyopita mpaka sasa. Mwaka 2018 ilikuwa ni Azam dhidi ya URA ambako Azam anafanikiwa kuibuka na ushindi kwenye matuta baada ya kumaliza dakika 90, yani 0-0, na baada hapo anaibuka tena bingwa wa kombe hilo ambako mpaka sasa nimekuambia alishikilia kwa mara tano baada ya kuweza kuanzishwa kwa kombe hili miaka 13 iliyopita. 2019 bingwa mtetezi kama kawaida, nazungumzia Azam Football Club anacheza na Simba, bingwa mtetezi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mudhahiri Yahya dakika 43, Obrey Chola Chirwa dakika 72, na Yusufu Mlipili goli la kufutia machozi dakika 63 linafanikisha fainali ya Mapinduzi Cup mwaka 2019. Azam anaibuka na ushindi wa goli 2-1 la Yusufu Mlipili la upande wa Simba Sports Club. 2020 Jumatatu itakuwa ni siku ambayo pia inashuhudiwa kwa maana kwamba Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, nani kuibuka na ushindi? Lakini rekodi zinaonyesha kumbeba Simba katika baadhi ya michezo tangu kuanzishwa kwake, ambako mwaka ulianzishwa hapa ni 2007, miaka 13 iliyopita ndio ilipoanzishwa kombe hili la Mapinduzi. Lengo hasa ni kuadhimisha, na maadhimisho hasa leo ndo Mapinduzi Day, lakini kesho ndio pambano litakapopigwa, kwa maana kwamba leo ndo Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kesho pambano litapigwa kwa utulivu siku ya Jumatatu.
Na tutashuhudia moja kati ya pambano safi kabisa Mtibwa Sugar baada ya kuweza kumuondoa mtani wa jadi wa upande wa Simba, anamzungumzia Young Africans, na sasa pia anamkaribisha Simba kwenye hatua ya fainali baada ya Simba naye kumuondoa Azam Football Club ambaye ni bingwa mtetezi wa kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, ambako baada ya hapo atarejea sasa kunako ratiba za kawaida na tufahamu bingwa mpya ni nani, kwa maana kwamba mpaka sasa Azam anabaki kuwa bingwa aliyepita, kwa maana kwamba mwaka 2019, na sasa anatafutwa bingwa mtetezi mwingine tena ambaye atafanikiwa kushinda hapa, ambaye atatengeneza utetezi kwenye mashindano yajayo ya mwaka 2021. Kesho ndo kesho, Mtibwa Sugar anamkaribisha Simba. Simba ameweza kulamba koni ama unaweza ukasema ile ice cream ya Azam, ataweza kuila miwa ama kuilamba sukari ya Mtibwa Sugar? Ni fainali hiyo ambayo itapigwa kunako mji wa ama kule Zanzibar, jiji la raha, ambako ni moja kati ya mji mkongwe pia na sehemu nzuri. Tarehe 13 lapigwa fainali ya kombe la Mapinduzi, ambako wengi walisuggest kwamba ingewezekana kufanyika, lakini kwa mujibu wa ratiba na namna ambavyo imekuwa kwa kawaida ni kwamba fainali hupigwa siku inayofuata baada ya siku ya Mapinduzi. Lengo ni kuadhimisha vizuri sherehe hizi za Mapinduzi kwa sababu huambatana na hotuba mbalimbali za viongozi, ikiwa ni pamoja na rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Magufuli tayari yuko kule katika kuhakikisha kwamba shughuli inakaa sawa, lakini pia tutakuwa tunakuletea ripoti zote kuanzia maandalizi ya wachezaji kuelekea kunako fainali hiyo. Upande wa Simba imekaaje? Je, itakuwaje? Nini ambacho Simba wanacho cha tofauti kuelekea katika pambano hilo ambalo ni moja kati ya pambano lenye mvuto, lakini pia ambalo kwa pande zote Mtibwa wanahitaji kuweza kuibuka mabingwa, Simba wanahitaji kuweza kuibuka mabingwa, lakini Mtibwa wanahitaji zaidi kuivunja rekodi ambayo imekuwa ni uteja kwa upande wao ambao Simba amekuwa wakiwatesa kwa mara kadhaa kwenye kombe hilo la Mapinduzi. Lakini Simba pia anataka kumaintain kulinyakua kombe hilo ili kujitengenezea mazingira na confidence zaidi kuelekea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako nako pia hawako vibaya sana, licha ya Coastal Union kuonekana kuja kwa moto wa juu zaidi, licha ya kutoa sare ya goli 1-1, ambako wako nafasi ya pili wakiwa na point 30. Simba ndio vinara akiwa na point 35 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Yote haya tutashuhudia na tutakuletea uchambuzi wa kina, habari, maelezo pamoja na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kitaifa na kimataifa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kombe la Mapinduzi. Nadhani nani kuibuka bingwa? Je, ni Simba ama Mtibwa Sugar? Wengi walitamani kuiona dabi tena ikiingia kwenye fainali, lakini ni kama sasa wanasema kwamba Young Africans wamewakimbia Simba. Tusubiri kuona Mtibwa atakuwa na lipi jipya la kuweza kulifanya mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao walipambana kufa na kupona hadi hatua ya matuta dhidi ya Azam kwenye nusu fainali hadi kutinga hatua ya fainali. Hongera na kongole kwa Beno Kakolanya aliyokuwa penati ya goalkeeper wa Azam ambaye alipiga penati ya mwisho na akaichomoa, ambaye ilisababisha kuweza kupata ushindi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami baadaye tena kunako taarifa nyingine, nazo taarifa mbalimbali za kujuza zikiunganishwa na hizi za Mapinduzi, lakini pia ziko taarifa mbalimbali pia za tetesi za usajili. Wako baadhi ya wachezaji wanaotajwa kutua Young Africans, wako wanaotajwa kutua kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo, wengine wakitokea Coastal Union, beki ambaye ameonekana kuhitajika pia na kocha Sven Vandenbroeck na mengine mbalimbali. Baadaye tena tuungane katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yaliyochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ndo Dream Online TV, kisima na makao makuu ya masuala ya kimichezo yote yanayochukua nafasi hapa Tanzania. Hukumu yake hufanyika hapa na mara kadhaa tumekuwa tukikuletea na nafasi ya kuweza kuiachia maoni yako, na baada ya hapo mimi nitatumia nafasi hiyo kuweza kuyasoma.